Tunachotamani hatutamani kuendelea naam na kuingia mwezi wa sita kwa kawaida na kwa desturi yetu. Tujalie neema kwa damu ya Yesu Kristo, utuoshe na kutusafisha kabisa. Neema yako ikatufunika na kutuosha. Tunaikaribia na kuipandia madhabahu yako. Tunaomba toba na rehema popote ambapo tumefanya kinyume na mapenzi yako, iwe kwa mawazo, maneno na matendo. Ile damu yako ikatusafishe na kutuosha kabisa, katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunajihatamisha uweponi pako. Ninajua uko ujumbe uliokusudia kwa ajili ya mtu mmoja, nami ninaomba kwa ajili ya huyo, shughulika na moyo wake, mpe utulivu na usikivu, mpe kuelewa kile ambacho Bwana umekusudia kusema naye. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Tunaendelea na kipengele chetu cha kwanza cha shukurani, na kuna somo ambalo tumekuwa tukienda nalo. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia somo ama kipindi kwa kipindi, ninajua wanakuwa wanaelewa kwamba bado hatujamaliza somo letu lile la mambo tunayoyakosea katika sadaka ama katika utoaji wa sadaka, mambo ambayo hatufanyi sawa. Tunakaribia kumaliza somo letu hili. Sijajua kama tunaweza tukamaliza leo ama tutamaliza Ijumaa. Tumekuwa tukiliacha tukirudi kutokana na matukio mbalimbali, lakini nina uhakika kuna vitu ambavyo Mungu ameendelea kukujalia. Sasa kuna mambo sita ambayo tulishatangulia kuyaainisha. Nitayataja yale matano, halafu leo nitaenda jambo la sita. Jambo la kwanza nilisema kudhani sadaka ni rushwa kumfanya Mungu ajibu. Ni kosa kubwa sana. Namba mbili, kudhani Mungu ana uhitaji wa fedha ama mali zako, na kudhani bila hiyo fedha yako kazi ya Mungu itasimama. Jambo la tatu, kudhani sadaka ni msaada au mchango kwa wahitaji. Kwa hiyo unatoa kama unasaidia, sio kwamba unatoa kwa Mungu. Namba nne, kudhani sadaka ni kipande kilichoko kwenye ibada ili kukamilisha utaratibu. Kwa hiyo mtu anaweza kafanya ama sifanye, hajali, anaona mambo ndivyo yalivyo. Lakini namba tano, kudhani sadaka ni kutoa chochote ulichonacho mfukoni. Nikasema si sawa, na inafika mahali watu wanatoa makombo, masalia na chenji, kana kwamba Mungu ndiye anayehitaji kubeba vitu ambavyo tayari wewe umeshavitumia kwenye kona yoyote. Nikasema hiyo pia haijakaa sawa. Sasa leo tunaenda namba sita. Kosa lingine la sita, kudhani sadaka ni kutoa popote. Lile neno popote ni tofauti na chochote. Chochote manake kitu, popote manake ni mahali. Sasa hapa kuna kitu cha msingi sana ambacho ninatamani ukielewe. Lile neno popote kwa maana ya mahali, nilikutahadharisha toka mwanzo nikasema hivi, sadaka ni ibada. Palipo na ibada hapakosekani sadaka. Hayo mambo mawili ni muhimu sana unapotaka kuzungumzia hiki kipande cha leo, kwamba sadaka ndiyo inayotengeneza hadhi, ubora na thamani ya ibada yako. Na ndio maana Biblia iko wazi kabisa kwenye kitabu cha Kutoka, anasema unapojua unaenda mbele za Bwana usiende mikono mitupu, uwe na kitu mkononi mwako. Sasa huko kuna vitu vingi, lakini pia unapoona kuna tendo la utoaji wa sadaka, hata kama hawajatangaza mahali hapo ni ibada, hiyo tayari ni ibada. Nimekutana na kesi moja jana, mtu mmoja ananiambia, mtumishi, nilihudhuria kwenye sherehe moja, lakini mara baada ya hiyo sherehe kiu ya maombi imekata. Sioni tena kiu ya kuomba kama ambavyo nilikuwa ninaomba mwanzo. Nikamuuliza maswali mengi kuhusiana na hiyo sherehe, ndipo nilipogundua ya kwamba haikuwa sherehe, ilikuwa ni ibada. Kwa nini? Kule ndani kuna matukio ya kiibada kabisa ya makafara ambayo yalifanyika na yeye alishiriki. Na ndio maana nikakwambia, unapokuta kuna mahali panatolewa sadaka, kama huna uhakika na Mungu anayeabudiwa, usitoe sadaka. Iko gharama yake kubwa kuliko unavyodhania. Kwa namna hiyo peke yake unakuwa umeshiriki hiyo ibada. Kuna wale wenzangu na mimi ambao nakwambia, tuma tu hela yako, wewe hautashiriki, sisi tunataka tu tusaidie hela. Na wewe unasema sina shida, sitaki kugombana na ndugu zangu, acha tu nitume hela. Umeshiriki ibada. Kwa kuna mlango unafunguliwa kupitia ibada hiyo iliyofanyika. Kwa hiyo hata huko tunakoendaga, mimi sitaki kusema ni wapi, kuwa makini sana. Ukishatoa sadaka umejishikamanisha na ibada hiyo.
Na ndio maana kama huwa unasikiliza watu wengi hapa redioni, huwa wanasema nimejiunganisha na sadaka yangu. Kilichomuunganisha ni nini? Ni ile sadaka yake. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye hii madhabahu kupitia hii sadaka aliyojiungamanisha nayo, kinachofanyika kwenye madhabahu hii kinakuwa ni sehemu ya maisha ya kwake. Ni muhimu sana kudaka hicho kitu. Hebu tuende sasa kwenye kitabu cha Mwanzo 22. Nataka usome tu ule mstari wa kwanza tu. Wa kwanza utatupa picha tuone kama tutaona kama bado haujanani tuongeze na wa pili. Lakini nataka tusome wa kwanza kwa utulivu. Anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia. Ibrahim naye akasema mimi hapa. Twende mstari wa pili. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka. Kwa hiyo tunaitazama kama sadaka ya Ibrahim ambayo inaitwa mwanae ampendaye wa pekee Isaka. Anasema ukaende zako mpaka nchi ya Moria. Nataka uone hiyo sentensi, nchi ya Moria, ukamtoe sadaka. Sasa nataka udake hicho kipande, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Umeiona hilo neno, nitakao kuambia? Ngoja tusome kwenye tafsiri ya neno. Kwenye tafsiri ya neno hapo hapo Mwanzo 22 mstari wa kwanza hata ule wa pili. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hata ule wa pili. Angalia kilichoandikwa kwa tafsiri ya neno. Anasema baadaye Mungu akamjaribu Abraham akamwambia Abraham, Abraham. Akajibu mimi hapa. Kisha Mungu akamwambia umchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaac umpendaye, uende katika nchi ya Moria, mtoe huko kama sadaka ya kuteketeza juu ya mlima mmoja wao nitakao kuambia. Nilichokiona kwenye hili neno, mahali alipomwambia ndipo mahali ambapo anataka akafanye ibada na ndipo paliposhikamanishwa na baraka zake. Sasa unisikilize, niliwahi kukutahadharisha huko nyuma nikasema yako mambo matatu kama sio manne ya muhimu sana pale unapotaka kuona matokeo ya ahadi ya Mungu kwenye sadaka. Nikasema jambo la pili, kiasi sahihi. Kiasi sahihi. Jambo la pili, mahali sahihi. Mahali sahihi. Jambo la tatu, muda sahihi. Haya mambo matatu yamebeba kitu cha msingi kuliko maelezo. Ukikosea kimojawapo, usishangae huoni matokeo. Na hii tumekutana na watu wengi sana wanalalamika, mtumishi, nimeombewa sana, nimetoa na sadaka nyingi sana, lakini sijaona matokeo. Je, haya mambo matatu uliyakidhi? Kiasi sahihi, mahali sahihi na muda sahihi. Ukikosea kimojawapo, umevuruga kila kitu. Ngoja nirudie ushuhuda huu utakusaidia. Narudia ushuhuda huu utakusaidia. Tulienda kwenye kanisa moja kwenye semina. Baada ya ile ibada ya Jumapili, siku ya kwanza ya semina, nilikutana na kituko kimoja kigumu sana. Mkristo mmoja ametoka nyumbani, ndani yake anasema alielekezwa kutoa sadaka kwa mtumishi, kwa mchungaji anayetunza kanisa hilo. Kwa ndani yake amepewa maelekezo hayo, na nitakueleza mbele ya safari kwamba namna gani Mungu anafanya. Kwa amempa maelekezo, toa sadaka kwa mtumishi, hii sadaka peleka kwa mtumishi. Na ilikuwa ni sadaka ya fungu la 10. Tafsiri yake ni nini? Straight unapaswa kumface na kumuona mtumishi na kumpa hiyo sadaka yake. Angalia yeye alichokifanya. Akachukua bahasha ya fungu la 10 ya kanisani akachukua ile sadaka yake akaiweka kule ndani, akaandika na karatasi, fungu langu la 10 kwa mtumishi. Nataka tuende taratibu. Akaifunga ile bahasha, wakati wa kutoa akaitumbukiza kwenye kikapu. Tumemaliza ibada, wazee wamechukua vikapu, wameenda kuhesabu zile sadaka. Sasa nadhani wakati wazee wanabadilisha kikapu kimoja kwenda kikapu kingine ili watoe sadaka nyingine, ile bahasha ilifunguka. Kwa ile hela ikateleza, ikabaki karatasi. Karatasi iliyoandikwa fungu langu la 10 iende kwa mchungaji. Kwa wazee wakati wanahesabu wanakuja kukutana hiyo karatasi kwenye bahasha. Wakasema jamani, tunafanyaje?
Hatujui hizi hela zilizojichanganya ni kiasi gani, kwa sababu huku kuna hela nyingi ambazo wengine wengi walitoa bila kutumia bahasha. Wakasema sasa, kwa sababu tunajua mchungaji hajui na sisi ndio tuliojua, basi tunyamaze kimya. Mungu atakuwa anajua huyu mtu alikuwa amedhamiria kitu gani. Sasa kibaya zaidi, huyu mtoaji wa sadaka alipomaliza ibada, moja kwa moja kwa mchungaji. Akafika kwa mchungaji, mchungaji, unajua nimetoa fungu langu la 10, lakini nimeweka kwenye kikapu, wazee watakuletea baadaye, nimeandika na message. Kwa hiyo mchungaji ofisini anasubiri ya kwamba kuna sadaka ambayo mtumishi ameitoa na ameiandika kwamba iende kwa mchungaji. Wazee wamehesabu sadaka, wamekubaliana, jamani, tuliutunze hili, tusiliseme, kwa sababu tukienda kusema tutavuruga kila kitu. Hatujui ni kiasi gani, tunaweza tukatoa pungufu, tunaweza tukatoa zaidi, wacha tulinyamazie hivi hivi. Wakanyamaza, wamemaliza kuhesabu sadaka, wanamwaga mchungaji, mchungaji anawatazama, hawa watu vipi? Mwisho wa siku mchungaji akana, wacha niseme, nisinyamaze kimya. Akaambia, wandugu, kuna mtu amenifuata hapa, amesema ametoa sadaka na ameiandika kwenye kule ndani karatasi ya kwamba ni kwa mchungaji, mbona mnaondoka bila kunikabidhi? Wazee wakatazamana wanawaza tusemeje, tumjibuje mchungaji? Aliyekuwa kiongozi wao ikabidi aseme ukweli. Akamwambia mchungaji, hicho kitu tumekubaliana sisi tunyamaze. Sasa tunashangaa tumehesabu, hakuna mtu aliyetoka wakati wa kuhesabu. Hizo taarifa zimekufikia? Akamwambia aliyetoa sadaka na amekuja kuniambia. Ilikuwa ni ngumu sana. Fikiri mchungaji anawawazia nini wazee, lakini fikiri wazee wanamwazia nini mchungaji, lakini fikiri wale wazee wanamwazia nini aliyetoa sadaka. Kwani kulikuwa na shida gani ya kwenda moja kwa moja kumpa mchungaji hiyo sadaka, mpaka ukazunguka wewe huko kote unakopeleka? Na ndio maana hakuna kitu kibaya kwenye mfumo wa utoaji wa sadaka kukosea mahali ulipoelekezwa. Toa hiyo sadaka. Usidhani kwamba unaweza ukatoa popote tu na chochote kinaweza kafanyika. No. Ilikuwa ni kesi ngumu sana ile ya namna ya kuweza kuitatua. Nilimpenda yule mchungaji, akasema nimesamehe, nimeachilia, wacha tuache. Kama Mungu alikusudia hii isifike mikononi mwangu, kuna namna nyingine atafanya. Lakini kulikuwa na maswali mengi katikati ya wazee. Nikawa ninawaza, ningekuwa mimi ningeambia hebu aitwe huyu aliyetoa sadaka, awekwe hapa, tumfundishe wakati mwingine, asituchonganishe, asituvurugie. Sasa hii ni ile inayoonekana. Fikiri ni mara ngapi tumevuruga mara nyingi aina ya sadaka tunayopaswa tutoe mahali, tunatoa mahali pengine, halafu tunategemea baraka za Mungu. Haiende hivyo. Inapofika ajenda ya mahali pa kutoa sadaka, Mungu atakuelekeza, na mahali alipokuelekeza ndipo palipo na baraka zako. Achilia mbali wengine wanatoa sadaka huku wanataka waombewe huku. Ulikotoa sadaka ndiko ambako Mungu atusaidie sana. Yaani umeombewa kwenye huduma yako, unataka mchungaji anayekulea ndo akuombee. Na bahati mbaya unamwambia mchungaji, nimetoa sadaka kwenye huduma fulani kwa nataka hamwendi hivyo. Hatufanye hivyo. Wasikilizaji wetu, tumeelewana. Hata kama kinakwaza kinatakiwa ukimeze hivyo. Mahali sahihi pa kutoa sadaka. Unisikilize. Hakuna eneo ambalo Mungu yuko serious kama kwenye kona ya sadaka. Narudia tena, yuko serious sana. Ndio maana unapofika wakati wa wewe kutoa sadaka huwa hanyamazi na hajawahi kunyamaza. Shida ni kwamba tunajifanyaga tumeziba masikio. Lakini pia huwa hakai kimya, huwa hatulii. Angalia, ikifika wakati wa kutoa sadaka atakusemesha, atakukumbusha, atakuongoza, atakunongoneza. Umefika wakati wa Ibrahim kutakiwa kutoa sadaka inayoitwa Isaka, hakunyamaza kimya. Anamweleza aina ya sadaka, mahali pa kutoa sadaka. Nataka uelewe hicho kitu. Alimweleza kabisa. Kwa hiyo Ibrahim alienda kutoa sadaka mahali sahihi, lakini kwa maelekezo ya kile ambacho Mungu amemweleza. Na ndio maana Mungu atakunongoneza kiasi cha kutoa, mahali pa kutoa na wakati wa kutoa. Ukikosea kimojawapo, umevuruga kila kitu. Na ndio maana kwenye fungu la 10 amesema leteni zaka kamili. Lile neno kamili ni kiasi, kile ambacho ni sawasawa na kile ambacho unapaswa kutoa fungu la 10. Kumekuwa na ubishani sana mpaka sasa kwamba hivi fungu la 10 kamili ni lipi? Kwa wale wafanyabiashara, wafanyakazi, wafanyabiashara haina shida. Wafanyakazi, fungu langu la 10 ni lipi?
Nitoe take home ama basic? Tunaposema take home manake ile inayoingia kwenye akaunti ama ile ambayo mmekubaliana na mwajiri wa kwako. Wapi pa kutoa fungu la kumi? Na wengi wanauliza swali kwenye hiyo kona, na kumekuwa na majibu mengi. Wale wanaosema utoe kutoka kwenye kile kinachoingia kwenye akaunti wana ajenda zao. Wale wanaosema utoe kwenye basic, kile mlichokubaliana na mwajiri wao, wana sababu zao. Mimi ningekushauri kitu cha namna hii: sadaka yoyote inauma. Ukiona unatoa sadaka moyo unadunda vile vile, bado fikiri pamoja na mimi sadaka ya Ibrahim iliyokuwa inaitwa mwanae wa pekee ampendaye sana aliyempata uzeeni, Isaka. Alipofika wakati amemweka kwenye ile madhabahu, anachukua kisu kumchinja, uwe na uhakika mapigo ya moyo yalibadilika. Hilo la kwanza. Lakini cha pili, kwa nini mimi binafsi huwa ninawaambia wafanyakazi watoe kutoka kwenye basic? Tafsiri yake ni nini? Ndiko ambako watu wa kodi wanakata kodi zao, ndiko ambako watu wa mafao wanakata mafao yao. Kwa nini Mungu tumchukue kutoka kwenye take home salary? Kwa nini? Kwa nini hawa watu wa kodi wasisubiri umefanya matumizi yako ndipo waje kukata kodi zao? Wanachukua kutoka kwenye ile gharama mliokubaliana. Tafsiri yake iko hivi: unapotoa kutoka kwenye ile fedha ya makubaliano na mwajiri wako, tafsiri yake ni nini? Kile kinachokatwa kwenda kwenye kodi kimetolewa sadaka. Kile kinachokatwa kwenda kwenye mafao kimetolewa sadaka. Halafu utakapofika wakati wa kustafu, yale mafao ya kwako tayari yametolewa sadaka. Kwa hiyo unapomdai Mungu, nirahisishie niyapate haraka kwa muda usahihi, Mungu anakutetea kwa sababu tayari umekwisha kuingia agano na yeye kwenye hiyo sadaka iliyotunzwa kama fedha yako ya mafao. Tumekuwa na watu wengi wanapata shida baada ya kustafu, wamecheleweshewa, sijui mafaili yamepotea, sijui kuna kitu document haijakaa sawa, wanapita kwenye mazingira magumu. Hata unapoomba unamuuliza ulikuwa unatoa sadaka yako kutoka wapi? Anasema nilikuwa natoa kutoka kwenye akaunti yangu nilichoingiziwa. Unakosa uhalali wa kumdai Mungu kufanya kwenye hiki. Na unapopata mafao yako sasa, kwa sababu tayari ulishayatolea fungu la kumi, huku unatoa sadaka yako ya shukurani kwamba Mungu amefanya. Nimeeleweka wapenzi wasikilizaji? Sasa ukidaka hiyo usiendelee kuwasumbua watumishi. Unadaka, unaielewa, unaingiza kazini. Huo ndio msingi wa kwa nini tunakusisitiza kutoa kutoka kwenye yale makubaliano na mwajiri wa kwako. Kule kule wanakokata watu wote ndiko ambako na sadaka ya Mungu inapaswa kutoka huko. Tatizo kubwa ni kwamba bado watu wengi hatujajua kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Na hapa tulizungumza sana kule nyuma tulipokuwa tunazungumza habari za ndoto. Kaambia si ndoto zote ni za Mungu, lakini pia si kila sauti unayoisikia ndani yako ni ya Mungu. Na kwenye somo letu kule tunakoendelea na somo letu kwa habari ya uchaguzi wa mwenzi, si kila anayekwambia nimefunuliwa, si kila ndoto unayeota unaolewa na fulani basi ni ya Mungu. No, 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 haiko hivyo. Kwa hiyo hata sauti inayosikika ndani yako sio zote za Mungu. Kwa hiyo tumejikuta hata Mungu akisema hatujui kwamba ni Mungu, tumejikuta tunapuuza, tunaacha, tunadharau kitu ambacho kiroho ni hatari sana. Wafalme wa Kwanza, hebu tuone, muda wetu umekimbia kuliko maelezo. Wafalme wa Kwanza 19, tuhitimishe na huo mstari. Nilitegemea nifike mahali fulani, nimeshindwa. Muda wangu umenibana. Hebu tuone Wafalme wa Kwanza, ninawinda ule mlango wa 19 mstari wa 12. Wafalme wa Kwanza, twende pamoja na mimi, 19 mstari wa 12. Kuna jambo natamani tulione kwenye hiyo kona. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 12. Biblia inasema, ukianzia kule mwanzoni utapata picha nzuri, lakini wacha niende kwenye 12. Anasema hivi: na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Nitaka uone hilo jambo, sauti ndogo ya utulivu. Bahati mbaya sana tumedhani ya kwamba Mungu ili aseme lazima kuwe na purukushani, kuwe na radi na ngurumo, kuwe na tetemeko na kila kitu, lakini hapa anatuambia sauti ndogo ya utulivu. Sasa unapaswa kuwa makini kuzijua sauti ambazo Mungu anakusemesha ukitofautisha na sauti zingine. Si kila sauti inayokunong'oneza kufanya chochote ni ya Mungu.
Zingine ni za shetani, hata kama saa zingine zimelenga kufanya cha Mungu. Hiyo sentensi ni ngumu sana. Yaani ni sauti ya adui hata kama imelenga kufanya cha Mungu. Unaweza kusema sasa unamaanisha nini? Rudi kwa yule binti aliyekuwa binti kijakazi aliyekuwa na pepo la uaguzi, aliyekuwa anatembea na matajiri wake wengi. Alikuwa anabashiri vitu, halafu akishabashiri, uliyebashiriwa unatakiwa utoe hela. Alipofika kwa Paulo na Sila, alibashiri ukweli ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Matendo ya Mitume 16, akianzia mstari wa 16. Akabashiri ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, wasikilizeni. Kwa hiyo alibashiri kitu cha kweli, lakini chanzo cha ubashiri ni shetani. Kwa sio kila ukweli unaobashiriwa, unaoambiwa ni Mungu. Na hapa ndipo tunapopaswa kuwa makini. Hata shetani akitaka kukudaka anaweza akatumia sauti hizo hizo zilizofunikwa kwa namna njema ya kimungu ukadhani ni Mungu. Kwa tumekuwa hapa pia na ubishani na watu wengi sana, unapokutana nao wanaambia ni Mungu ameniambia. Unaambia imekuwaje? Nithibitishie. Je, hicho ulichoambiwa kilileta matokeo? Umewahi kusikia hizo sauti? Kwa kumekuwa na shida nyingi. Nataka nikutahadharishe, si kila sauti ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo inapofika ajenda ya kutoa sadaka, pale katikati ya utoe nini, utoe wapi, utoe kiasi gani, pana kelele nyingi sana. Jifunze kuijua sauti ya Mungu ili ikupe hatima sahihi ya kiasi sahihi, mahali sahihi na muda sahihi wa kutoa kitu sahihi, ili uweze kuona matokeo ya kile Mungu alichokuwa amekikusudia. Si kila mahali ni mahali sahihi pa kutoa sadaka yako. Mungu abariki neno lake. Amen.